Ni kwamba serikali imeonya wafugaji katika kaunti ya Samburu dhidi ya kuwaoza wasichana mapema na badala yake imewataka kuwapeleka shuleni. Serikali kupitia machifu na viongozi wa nyumba kumi inalenga kuendeleza msako mashinani na kusema yeyote atakayepatikana atakamatwa. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu mengi kutoka Samburu.
Elimu ya mtoto wa kike katika jamii ya wafugaji wa Samburu imekuwa ikiyumbishwa na itikadi ya mila komavu ya ukeketaji, wasichana wengi wakilazimika kusitisha elimu yao kutokana na ukeketaji unaopelekea wengi wao kuozwa mapema.
Mwanaume akiua akioa, yeye anaenda kutegemea kwake, anajenga kwake. Lakini mwanamke mwenye ako educated bado atakumbuka tu niko na parents, niko na community ambayo inanitegemea. So kama hata sasa mimi singekuwa nimeeducatiwa, singerudi kusaidia wazazi wangu. Without education of a girl child, hakuna mahali tunaenda kama community.
Tumezungumza na umama wetu na tumeweza kusikizana kwa pamoja. Tumeambia hawa ya kwamba hiyo ni njia ambayo isaidie watoto wetu, wapeleke watoto shule ili wawe wa viongozi wa kesho.
Mila ya kuwaoza watoto wasichana mapema imedidimiza ndoto za wasichana wengi ambazo huzimwa na ndoa za utotoni.
Ni muhimu sana mtoto msichana kupelekwa shule, kwa sababu tumeona kwa familia nyingi, especially hapa Samburu, tunaona wasichana ndio wanaweza hata kurudi nyumbani na kuwasaidia wazazi wao. Kwa hivyo ni muhimu kwa mtoto msichana kwenda shule kuelimishwa, na si lazima aoleke akiwa mdogo. Tumekataa.
Tupeleke wasichana wetu shule. Wengine hii shule yenye tuko watoto ni 75 tunaambiwa, lakini wamama tuko nao hapa ni karibu 300. So nawauliza mbona wapeleke hawa shule? Tumeng'ang'ana, tumeongelesha hawa, tafadhali wajitokeze wapeleke watoto wetu shule. Hata mambo na teenage pregnancy, waenda waongea na watoto wetu, waingie vijiji, wahakikishe hali teenage pregnancy imestop.
Chifu wa kata Muruankai akizungumza kwenye mkutano huo amewatahadharisha wazazi wanaooza mabinti wao mapema badala ya kuwapeleka shuleni.
Shule imejengwa, serikali imewajengea shule, kila community wako na shule, na ya kwamba wapeleke wasichana shule ya, na pia tukipata wameozesha msichana ama early marriages, tutachukua hatua na tutakufunga, na ya kwamba hiyo mtoto lazima aende shule.
Ukiangalia hiyo gender equality kwa SDG number 5, tungependa kusisitiza ya kwamba pia boy child wakuwe involved, kwa sababu ni sisi tuko na akina dada zetu, pia ni sisi ndio tutaenda pia maybe tukue na akina mama ambao tutawaoa.
Haya yameibuliwa katika mkutano wa kutoa hamasa kwa wenyeji wa maeneo ya Muruankai, Samburu Kaskazini. Wadau wanaposhinikiza kampeni ya elimu ya mtoto msichana, pia wameelezea haja ya mtoto mvulana kutosahaulika. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.